Bwana asifiwe, Bwana asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaitwa Pastor Mgimba na huu ni ujumbe kutoka kwenye ofisi ya mchungaji. Unaitwa ujumbe kutoka kwenye ofisi ya mchungaji. Ndugu mtazamaji wa video hii, ninakuletea habari hii, habari ya kweli kabisa, habari ya unyakuo wa kanisa. Habari ya unyakuo wa kanisa. Yesu yupo karibu kurudi na amenituma nikwambie. Kwanza kabisa binafsi Mungu amenionyesha unyakuo zaidi ya mara nne. Zaidi ya mara nne Mungu amenionyesha unyakuo. Tukio lile ni kubwa na ni zito, linatisha. Usiombe uwepo kwa wakati huo. Usiombe uwepo wakati Yesu amelinyakua kanisa. Usiombe uwepo kwenye hii dunia. Mungu alinionyesha matukio hayo kwa ajili ya mambo mawili. Kwanza mimi mwenyewe nijiweke tayari, lakini cha pili ni kuambie na wewe ujiweke sawa. Kama hujaokoka, hakikisha unaokoka, unamwamini Yesu. Kama umeshaokoka, endelea kujitengeneza na kujiweka sawa na Mungu. Wewe ambaye upo kanisani unaigiza, upo kanisani tu lakini ni mzinzi wa kawaida tu, ni mwongo wa kawaida, ni mwasherati wa kawaida tu, ni mwabudu sanamu wa kawaida tu, ninakupa pole sana. Lakini bado nafasi ipo, bado nafasi ipo, kwa sababu hapo unajidanganya mwenyewe. Ile siku, ndugu mpendwa, hautaondoka, utabaki hapa duniani na ile dhiki kuu itakukuta. Mungu alionyesha matukio manne, matukio alionyesha mara nne unyakuo, ulikuwa ni unatisha sana. Niliona watu wanalia kilio, niliona watu wa kaskazini wanakimbilia kusini, wa mashariki wanaenda magharibi, wa magharibi wanaenda mashariki, wa kusini wanaenda ilikuwa dunia hapakuwa sehemu salama tena pa kuishi. Ndugu mtazamaji, ninakusihi sana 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 sana, geuka leo, mwamini Yesu leo. Wewe ambaye bado unaendelea kuhangaika hangaika, haujakaa vizuri na Yesu, ni wakati wa kukaa vizuri na Yesu. Lakini pia kama unahitaji maombezi, karibu kanisani. Tunaendelea maombi ya siku 7. Tuko na maombi ya siku 7, tunaendelea nayo. Jumapili nataka niombee kwa wale ambao hawajapata uzao, wale ambao hawajapata watoto. Katika huduma hii nimegundua watu wengi wamefungwa katika habari ya uzao. Njoo, hujapata mtoto miaka kadhaa sasa, njoo utaombewa, Yesu atakupa mtoto, watoto. Nimeshuhudia watu wengi wakifunguliwa, Yesu akiwapa watoto. Njoo, Yesu atakufungua. Na wengine wenye matatizo mbalimbali, unaumwa, njoo utaombewa. Lakini ujumbe huu ni muhimu sana kwako. Yesu anarudi, kaa vizuri na Yesu, na Yesu atakusaidia na atakutetea, na siku ile atakaporudi kunyakua kanisa, tutaondoka wote tukamlaki Bwana mawinguni. Na kimsingi wakati huo umebaki mchache sana.
Naye Yohana aliyoonyeshwa yanadhihirisha Yesu anakaribia.